Yes, kupitia E-News ya EastAfricaTV, wadau wa burudani wamekuwa wakiomba hili na this time of course labda linaweza likafanikiwa, ni kurudi kwa kundi la Makomando. Kama ambavyo unafahamu, Makomando walianza kama madancers na walikuwa wanafurahisha sana kwenye stages tofauti za burudani Tanzania, na baadaye wakaanza kurekodi mziki na kuanza kurekodi mziki, bado mziki wao ulikuwa unaendana na dance ambazo walikuwa wanazifanya, so wakawa ni entertainers, waburudishaji wazuri. Mwishoni mwa mwaka jana walitangaza rasmi kwamba walikuwa wanaacha kufanya kazi kama Makomando na kila mtu akawa anatoa kazi as a solo artist. Freddy Wayne alikuwa anatoa kazi kama solo artist, pia Mucky naye alikuwa anatoa kazi kama solo artist. This time kupitia E-News, Mucky anaongea kwa mara ya kwanza na kusema kwamba wale wote ambao walitangaza kwamba walikuwa wanafanya juhudi zozote za kurudisha kundi la Makomando wamefeli. So yeye mwenyewe kama Mucky anajitolea na ataanza harakati hizo za kurudisha kundi la Makomando.
Ya ushauri wao ni mzuri, sio mbaya, kwa sababu itabaki kubaki pale pale. Mziki sasa hivi tunafanya kibiashara. Kwa hiyo mimi nafikiri ushauri wao utafanyiwa kazi pia, kwa sababu wao wanaongea hivyo ni wale ambao mashabiki wetu ambao wametumisi. Umeelewa? Na kumbe hapa nazidi kuona kumbe tuna mashabiki kiasi gani, kila siku nazidi kugundua na tulikuwa tunakubalika kiasi gani kwa watu. Kwa hiyo hilo swala tutalifanyia kazi. Nashukuru nimefika kwa Captain.
Kulifanyia kazi kwa maana ya kuirudisha Makomando ama inakuwaje?
Sasa ni ndio ndo maana yake kuifanyia kazi, sio vinginevyo. Yaani siwezi kufanya kazi afu Makomando isirudi. Kwa hiyo kazi itafanyiwa, watakipata hicho kitu wanachokitaka.
Tukae na mtazamo kwamba ipo siku Makomando itarudi.
Ndio maana nishasema kwamba hiyo taarifa ishafika kwa Captain Mucky. Basi akishindikane kitu. Kuna watu walitokea hapa katikati wakasema wataweza kurudisha Makomando hao. Lakini haijawezekana, ila mimi nitaweza mimi kuirudisha pia. Yeah.
Bwana, hili ni jambo moja zuri sana na la furaha upande wangu kusikia hiyo kauli kutoka kwako. Unadhani Freddy anaipokeaje au anaizungumziaje?
Mimi ninavyoongea kuhusu kurudisha Makomando sifikiri sana, simfikiri Freddy atajibu nini au atakuwa na maamuzi gani. Mimi ninachokifikiria Makomando irudi kutokana na watu wa bado kumbe wanaitaka, na kwa kugundua kufuatilia muda mrefu kumbe tuna mashabiki kiasi gani, ndio nairudisha kwa sababu yao. Umeelewa? Ya wao pia ambao wanatuhitaji bado. Kwa hiyo ndio maana naongea kwa kujiamini kwamba ipo siku. Basi hilo swala lishafika kwangu, sio mbaya. Na mimi kuna watu wangu nitawashirikisha. Na uhakika hakitoharibika kitu. Kipindi huku mimi naendelea na project zangu kama kawaida. Yeah.
Midomo inaumba na naomba ikaumbe vile ambavyo inavyotakiwa kuwa.
Inshallah.
Pia kupitia E-News ya EastAfricaTV amezungumza mara ya kwanza kabisa Mucky kuhusiana na matusi ambayo aliyapata baada ya kucomment juu ya matokeo mabaya aliyoyapata Paula ambaye ni mtoto wa Kajala. Kama unakumbuka hivi karibuni kuna story kubwa sana juu ya Paula na matokeo ambayo aliyapata baada ya kumaliza shule, na kwamba watu wakasema kwamba matokeo hayo mabaya labda ilichangiwa na malezi ambayo alikuwa anapewa na mama yake na issue zingine kama hizo. Well, miongoni mwa watu ambao waliandika kuhusiana jambo hilo alikuwa ni Mucky, na kusema kweli alitukanwa sana. Unajua vile vichamba ambavyo unavipata Instagram ya? Well, baada sasa ya video tena ya Paula kusambaa akiwa anakatika viuno na mama yake, Mucky anamshauri Kajala amrudishe Paula kwa baba yake.
Mimi niliongea lakini dakika mwisho nikatukanwa sana. Nikaonekana kama namshambulia yule binti. Umenielewa? Wakati mimi wala nilikuwa sipo kwa yule binti. Ijapokuwa mimi nilikuwa ni mmoja wa kuumia haya matatizo ambayo mashambulizi ambayo watu wanamshambulia yule binti. Kwa hiyo mimi nilitumia kurekebisha kupitia kumwambia mama yake tu matunzo yanayomlea mtoto wake ayarekebishe, ili yule mtoto aje afanyeje, aje kuwa kama wasichana wenzie wanavyokuwa wana mambo yao yanaenda vizuri kwenye kielimu zaidi, unajua? Kwa sababu watu wengi wanamwangalia na yule ni star ambaye anafahamika. Umenielewa? Kwa hiyo kama anafahamika, kuna wasichana wenzie au kuna wadogo zake ambao wanatakiwa kuja wanajifunza kupitia yeye. Umeelewa? Ina maana sasa tukiacha tu kwa sababu ni kimtu fulani au kwa sababu fulani, tutakuwa bado hatuoneshi chochote, tuna mchango gani kwenye jamii. Umeelewa? Na mimi ni yangu sio, sijamrushia madongo yule mtoto wala sijamsema yule binti. Umeelewa? Kwa sababu naweza leo kateleza yeye, kesho naweza nikateleza mimi. Umeelewa? Kwa sababu mwenyewe sio kama ni kijana tu. Umeelewa? Ni kijana na niko kwenye umri ambao yeye nimempita tu miaka kadhaa. Lakini nina upeo tu fulani ambao kwa sababu nimepita, nimewahi sana.
Nimewahi sana kutafuta maisha na kuja kwenye kwanza kujitegemea mwenyewe. Kwa hiyo naelewa vitu vingi. Umeelewa? Kwa hiyo ndio hivyo, naona watoto wamekuja wakanitukana pale, lakini ni yangu nawarekebisha, sio kumsema ule binti. Umeelewa? Ni yangu mimi ni kumwambia tu bibie ambaye ni kama dada yangu Kajala, ajue tu jinsi gani ya kumlea mtoto na nani, yaani kujua jinsi gani ya kuishi na kuwa na elimu, na baadaye aje kuwa ni mfano bora katika wadogo zake wanaokuja au katika wanawake wengine pia. Yeah.
Wengi wamesema umemkosea Kajala, umemzungumzia pasipo stahili, pengine kupitia interview hii unamwomba msamaha au bado una misimamo yako ile ile ya kuhakikisha anapita kwenye ule mstari ambao unauona wewe?
Baada ya kuongea vile nikatukanwa sana kama wiki mbili hivi, kuna video tena ikasambaa, dada Kajala na Paula wanaoneshana ufundi pale,
Fundi wa nini?
si wanakatika jamani, video ile mjaona jamani, Wanakatika tu, ni kama wanashindana mtoto na mama pale.
Wanakatika nini?
Sasa ndo kuna baadhi ya watu wakasema kumbe yule kijana Mucky aliongea. Umeelewa? Sasa mtu kama mama afu mwanao anasoma, unahitaji mwanao aje kuwa all the best kwenye mafanikio kama wakina dada ambao maana yake wakina dada wanapata changamoto nyingi sana. Unamleaje kwa staili ile tena ambao tena watu ameshatoka kwenye wakati mgumu, afu tena kinaonyeshwa kitu ambacho kinakuja kumwekea tena wakati mgumu. Na mimi niliongea nikatukanwa, lakini ikaja tena ikaonekana. Na hisi pale watu walikaa kimya. Japo na hilo tena simsemi tena. Hiyo naye nasema, naambia tena ajirekebishe tena. Umeelewa? Inatakiwa ajue jinsi gani ya kumlea, ya kukaa na yule mtoto. La sivyo adili tu na baba yake basi.
Yaani nani adili na babake?
Yaani yule mtoto wa Kajala jitahidi yule mtoto amweke ukaribu sana na baba yake au kama nini. Yaani malezi ya mwachie kwanza dingi yake. P-Funk, mimi P-Funk hawezi kukubali vitu kama hivyo. We! Takula mtu magumi. Hawezi kubali, mimi namjua bro.
Unataka kuniambia Paula arudi kwenye mikono ya P-Funk?
Yes, alelewe vizuri, nafikiri atanyoka. Yaani atakuwa vizuri zaidi.
Hatujali hata mkichukia, sisi tunazidi kuwa kazi ya.